Serikali imewataka wavuvi wa dagaa katika Ziwa Victoria kuwa wavumilivu na kuendelea kutumia taa za karabai kwenye shughuli zao wakati taasisi ya utafiti wa uvuvi TAFIRI ikikamilisha utafiti wa athari za kimazingira zinazoweza kusababishwa na taa za mionzi ya jua. Rai hiyo imetolewa na afisa mfawidhi wa ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Ziwa, Didas Mtambalike, kufuatia malalamiko ya baadhi ya wavuvi wakidai kuzuiwa kwao kutumia taa za mionzi kumesababisha mfumuko wa bei ya dagaa wabichi. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Hapa ni mwalo wa Mswahili jijini Mwanza. Zaidi ya kina mama 1,000 wanajishughulisha na uchuuzi wa dagaa.
Natoka nyumbani kwangu saa 11 nakuja kurusha hivi visado nipate riziki.
Zamani tulikuwa tunanunua dagaa shilingi 10,000, sasa kuanzia hii wiki iliyoisha bei tunaambiwa 25 dagaa.
Kilio hiki ni cha takribani juma moja sasa, lakini wavuvi wanasema hii ni baada ya zuio la taa za mionzi jua kwenye uvuvi wa dagaa.
Mara ya kwanza watu wa serikali walikuja wakatuambia kwamba tutumie sola, tukakubaliana nao, tukaamua kutumia hizo sola, lakini matokeo yake juzi wamekuja wanasema hakuna kutumia sola, tumieni tena karabai.
Watu wa idara ya uvuvi wamekuja wanasema kwamba sola hizi haziruhusiwi kwa matumizi ya upande wa uvuvi, lakini kuna maeneo baadhi wametuambia wameziruhusu. Mfano sola hizi wanasema ziwa Tanganyika zimeruhusiwa kuvua.
Licha ya kukubaliana na zuio hilo, hofu yao ni kurejea tena kwenye teknolojia ya zamani ya uvuvi wa karabai.
Ukiwasha moto kwenye karabai, jua kuna hatari ya petroli huko, watu wameungua kule, watu wamekuwa vilema. Wakiweka karabai kule mbele, zile mboga zote zinakuja na mafuta ya taa, zote zinakuwa zinanuka mafuta ya taa. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa wavuvi na watumiaji.
Lakini swali ni je, nini sababu ya zuio la taa za mionzi jua katika ziwa Victoria, ili hali wavuvi katika ziwa Tanganyika wanaendelea na teknolojia hiyo ya kisasa?
Ziwa Victoria kina chake ni kifupi. Kwa hiyo mwanga unakwenda moja kwa moja hadi chini ambako tunatarajia kwamba kuwe na chakula cha asili kwa ajili ya samaki. Ziwa Tanganyika kina chake ni kirefu sana, na ndio maana zile taa zinazoruhusiwa za karibu nafikiri ni wati 50 ndizo zilizoruhusiwa, lakini wakati teknolojia inaingia hiyo watu walikuwa wanatumia wati 150.
Didas Mtambalike ni afisa uvuvi kanda ya Ziwa. Rai yake kwa wavuvi ni subira, wakati taasisi ya utafiti wa uvuvi TAFIRI ikikamilisha utafiti wa athari za taa hizo ziwani.
Serikali inataka utaratibu ufuatwe. Ikishafanya utafiti wake itatuambia kwamba hapa turuhusu uvuvi wa kutumia mwanga, taa za mwanga, lakini ziwe za nguvu fulani. Baada ya hapo hatuna shida.
Licha ya magumu wanayopitia wavuvi na wafanyabiashara wa dagaa katika mwalo huu, matarajio yao makubwa ni kuona serikali inaharakisha mchakato wa utafiti wa athari zinazotokana na mionzi ya taa hizi za sola katika ziwa hili Victoria. Kutoka hapa katika mwalo wa Mswahili jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.